Tunamshukuru Mungu kupata na nafasi hii
We thank God for this time
ya kuweza kuzungumuza
to discuss
kwa msaada wa Roho Mtakatifu
for the help of the Holy Ghost
ili kusudi Mungu aweze kutusaidia
so that God can help us
na ujumbe uweze kufika
and the message to reach
kwa yule ambaye Bwana amemkusudia.
to the one God was intended.
Ninaweza nikahubiri dakika 50 wala saa moja,
I can preach for 50 or 1 hour,
lakini ukakutana ujumbe wako wewe ni wa sekonde 30.
but perhaps your message is only for 30 seconds.
Kwa hiyo inakuwa ni vizuri
Therefore, it's good
unakuwa una pay attention.
when you are paying attention.
Tatizo ni kwamba
The problem is
tuna watumishi hapa.
we have servants here.
Wakati Naamani
When Naaman
yuko na tatizo ya ukoma,
was having a problem of leprosy,
na wakati ambako Elisha anamwambia kutoka kwa Mungu kwamba uende ujichoshe ndani ya Yorodani,
and when Elijah had a message for him,
anamwambia uende ujichofye ndani ya Yorodani.
and he said, go ahead and drop yourself in the Jordan River.
Na Naamani alimwambia habari ya mito ya kwao,
And Naaman told him about the news of different rivers from where he's from.
kwa sababu aliangalia mto wa Yorodani
Because he looked into the Jordan River, the water was pretty dirty.
unao maji machafu. Akasema kama kujichofya ndani ya maji njoo kupona,
And say, if I can go into that water in order to get the healing, from us we have rivers, the clean rivers.
kwetu kuna mito iliyo safi. Je, siwezi kwenda nikajichofya huko?
I cannot go there and dump myself in that river.
Lakini yeye hakukuwa na choice.
But he did not have a choice.
Mungu alikuwa alichagua mto wa Yorodani,
God chose the Jordan River.
ingawa kwamba ulionekana ni mchafu machoni pa Naamani.
Though it was dirty in the eyes of Naaman,
Na ndiyo mara mingi tunakuwa tunapoteza.
and that's why most of the time we are lacking.
Tunataka watu wanaokuja anaanza kukuambia habari ndefu kwanza.
We want people who are coming. They start telling you a very long story.
Tunataka wale wenye wako kwenye ma YouTube,
We want those who are on YouTube.
anasema nilifanya hivi nikafanya na hivi,
They say, I've done this and that.
na matokeo yake ukimpa hitaji
And the result when you give them a need, and they say, please bring something.
anakwambia leta action de grace kwanza. Na hayo ndio yanabaki kama vile watu wamefungua ma entreprise.
And that it's what has left as if people are opening enterprise.
Lakini kama unatafuta msaada wa Mungu,
But if you are looking for the hope of God, make sure you allowed God to use the one that he pleased.
hakikisha unaruhusu Mungu amtumie anayemtaka. Uchunguze tu mtu asikubebe kwenye dhambi.
Just pay attention so you will not be deceived.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Tutasoma kwenye Injili ya Mathayo.
We are going to read in the Gospel of Matthew,
Mathayo sura ya 8
Matthew 8,
mstari wa 2 na wa 3.
verse 2 and 3.
Mstari wa 2 na wa 3 kwanza.
Matthew 8, verse 2 and 3.
Tunasoma kitabu cha Mathayo 8:2 hadi 3, na maandiko yanasema: Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. 3. Yesu akanyoosha mkono akamgusa akisema, nataka, natakasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Amena.
Amena. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Praise the name of Jesus.
Tutasoma kitabu cha Mika.
We are going to read the book of Micah.
Mika sura ile ya 4 mstari wa 12, wa 11 na wa 12. Soma.
Micah 4:11 and 12.
Tunasoma kitabu cha Mika 4:11 hadi 12, maandiko yanasema: Na sasa mataifa mengi wamekusanyika juu yako, wasemao, na utiwe unajisi, macho yetu na yaone shari ya Sayuni. 12. Lakini wao hawayajui mawazo ya Bwana, wala hawayafahamu shauri lake, kwa maana amewakusanya kama miganda sakafuni. Amena.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Teme ya siku ya leo, naomba Mungu anisaidie nisimsumbue mtafsiri.
The theme of today is
Usikatishwe tamaa
do not be discouraged
na
by those who don't know,
asiyejua yenye Mungu anakuwazia.
by those who do not know what God has in store.
Usikatishwe tamaa
Do not be discouraged
na asiyejua
by those who do not know
yenye Mungu anayokuwazia.
what God is thinking of you.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Tumesoma kitabu kile cha Mathayo.
We read the book of Matthew.
Siku hizi nimeanza biashara ya kuuzisha saa.
Nowadays I have a business of selling clock.
Kwa hiyo nauzishia madhabahuni, Pastor Lupande atanisamee.
Therefore, I am selling here at our pulpits.
Ndio hapa hata nipandishe bei mtasema amen.
Pastor Lupande, please forgive. Because even if I raise the price, you'll say amen.
Papa Valeri, macho yako inaona huko.
Papa Valerie, can you see here?
Ni saa ngapi hivi?
What time is it?
Saa 10:10.
It's 4:10.
Unajuaje kwamba ni saa 10?
How do you know that it's 4:10?
Kwa hiyo kinachokupa uhakika ni hii mikuki, sio hii namba.
Therefore, what makes you sure is it's not the number.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Saa ngapi?
What time is it?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Namba ziko pale pale.
The number is still there.
Kinachokufanya wewe ubadilishe maneno ni nini?
What made you change the word is what?
Mbele ulituambia saa 10.
First you say it was 4 p.m.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Nataka kukwambia,
I want to tell you,
sikiliza, nataka nikwambie maisha ya kumtafuta Mungu
listen, I want to tell you the life of searching God
ili kusudi
for,
umuone Mungu kwenye maisha yako,
in order to see God in your life,
lazima uondoe vibambazi.
you must remove the walls.
Usiruhusu
Do not allow
kufanya vitu wala mtu awe Mungu kwenye maisha yako.
to do things or a person to be a God in your life.
Usitembee na hii maisha ya lawama.
Don't walk with the life of complaint.
Mimi singekuwa hivi,
If I wasn't like this, Pacific is the reason I'm like this.
Pasifike ndio ananifanya nikuwe hivi. Anayenifanya ni Yeshueni Pasifike.
The person who made me fail is Pacific.
Biblia inaniambia anayeinua na kushusha ni Mungu.
The Bible tells me that the person that lifts and drop is God.
Nikihakikisha kwamba Pasifike ndiye ananifanya niwe kwenye hii tabu, maana yake Pasifike yuko na maamuzi ya maisha yangu, amekuwa Mungu wangu.
If I make sure that Pacific is the reason that I'm suffering, it means that Pacific has a saying in my life, has become my God.
Si kwamba hatuna vita.
It's not that we don't have a fight.
Biblia inasema watakupiganisha wala watawapiganisha,
The Bible said they will fight those who are fighting,
lakini
but
hawatakushinda.
they will not succeed or conquer.
Tumeona
We see
mfano wa saa.
example of a clock.
Saa inazo namba 12 hapa.
The clock has 12 numbers.
Saa iko na namba 12.
The clock has 12 numbers.
Na kila namba hapa
And each number is here.
tunaiona.
We see it.
Chenye kitafanya hii namba
What will make these numbers
ipate kuwa popular, izungumuziwe,
to become popular so it can be talked about?
ni paka mkuki uuguse, ni paka mkuki ujipointe kwa hii namba.
It's the flesh must touch it. The flesh must touch to the number.
Mkuki ulifika kwenye saa 9,
When the flesh gets to the 3 p.m.,
mkuki umefika kwenye saa 9,
the flesh got to 3 p.m.,
4 p.m.
4 p.m.
anangoya,
is waiting.
anasema kama imefika ku 3,
He said, if he has gone to 3,
kama amefika ku 3.
if he has gone to 3, it means 4 does not have jealousy to 3.
Kwa hiyo 4 hana wivu na 3, anajua zamu yangu inakuja.
He knows that my time is coming.
Mkuki unazunguka, bateri iko na kazi, inazunguka.
The flesh is going around. The battery is still working. It's going around.
Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus.
Na kwa hiyo 3 p.m.
And therefore, 3 p.m.
hawezi kujivunia, hawezi kujivunia sababu 3 p.m.
cannot brag, cannot brag, because 3 p.m.
hawezi kuuziwia mkuki.
cannot stop the flesh.
Gisi ulimufikia ndivyo utafikia na 4.
The way he got to it, that's how he's going to get to 4.
Ikifika ku 4, 4 anasema hivi, siwezi kujivuna, mkuki ulikuwa ku 3, umefika kwangu kwa neema,
And when he gets to 4, 4 will say this: I can't brag because the flesh was at 3, and now it has
Hallelujah.
kwa hiyo utaenda kwa 6.
gone to me by grace. Therefore, it's going to go to 6.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo
Therefore, 4
4 hana wivu na 3.
does not have jealousy with 3.
Ikifika ku 4, 5 hana wivu na 6 na 4.
When he gets to 4, 5 cannot have jealousy to 4.
Anasema na mimi mkuki unazunguka, aseme le panier.
It said, I as well. The flesh is going around. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Praise the name of Jesus.
Amen, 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 amen.
Ambia jirani yako.
Tell your neighbors.
Ngoja kwanza.
Wait.
Kwa hizo hizi namba zote
All these numbers,
zina sababu pale
they have a reason here.
Amen.
na zina maana.
And they have a meaning.
Amen.
Kinachotofautiana ni mkuki huku unatembea.
What makes a difference is the flesh that's going around.
Kila namba na zamu yake.
Each number with its own time.
Tukiwa wana maombi, tukiwa Wakristo, tunayoijua, hata kama hizi namba ziko kwenye bwate moja,
If we are prayer warrior, if we are Christians, what we know, even if this number are in the one box,
mkuki hauigusii pamoja zote.
the flesh cannot touch at the same time.
Kila mkuki, kila namba na wakati wake.
Each number at its own time.
Amen.
Kila namba na wakati wake.
Each number at its own time.
Amen.
Sasa sikiliza,
Now listen.
kama nilifisha mtoto,
If I lost a son, or a child, they shot my son at 3 p.m., 3 a.m.
mtoto wangu alimpiga masasi saa 9 ya usiku. Kwa hiyo saa 9 ya usiku iko na kitu inanikumbusha mu maisha.
Therefore, 3 a.m. has a meaning in my life.
Nikisikia nasikia naumia.
When I hear, I feel pain.
Lakini hata kama saa 9 ya usiku sifurahii, mkuki ukiigusia nitaisoma tu ni saa 9.
But even if 3 a.m., I am not happy, when the flesh gets to it, I'm going to read just as a 3 a.m.
Amen.
Amen.
Mkuki ukimfikia mwenzako, hata umpendagi, kama ni saa 9, ukisema jua upendagi saa 9,
When the flesh gets to your neighbor, even if you don't love them, if it's 3 a.m., if you say I don't like
Hallelujah.
wewe unasema ni saa 10, kila mwenye kukuona atasema hivi uko sawa kweli?
3, and you say it's 4, everyone who sees you, they say, are you serious?
Ndiyo.
Tukulombea appointment kulauri.
Are you normal? Should we book an appointment at Lowry?
Amen.
Kwa nini unasema ni saa 9?
Why are you saying it's 3?
Unasema ni saa 10 na ni saa mimi siipendaki.
And you say it's 4 when it's 3. Oh, I don't like it.
Sipendagi saa 9.
I don't like 3.
Ah, ndugu yangu, hata uipendagi.
Oh, beloved, even if you don't love it, the flesh is at 3.
Mkuki huko kusaa 9. Mkuki huko kusaa 9.
The flesh is at 3.
Mkuki huko kusaa 9.
The flesh is at 3.
Mkuki huko kusaa 9.
The flesh is at 3.
Mkuki huko kusaa 9.
The flesh is at 3.
Kila namba hapa, hakuna namba imesindikiza yenzake.
Each number here, there is not any number that is escorting another.
Kila namba ina thamani yake.
Each number Has its value.
na inangoja mkuki.
And it's waiting for the flesh.
Mwambie jirani yako, haukuja kusindikiza wengine,
Tell your neighbor, you did not come here to escort your someone.
Haukuja kusindikiza wengine,
mnatofautiana muda tu.
You guys are just different by time.
unatafutiana muda.
Amen.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako,
Tell your neighbor,
Amen.
haukuja kusindikiza wengine.
you did not escort somebody here.
Mwambie mnachotofautiana ni muda tu, ni muda tu, ni muda tu.
Tell them what makes you different. It's a time alone. It's a time alone. It's a time.
Haukuja kusindikiza wengine kwenda kumaternite, kuko zamu yako na wewe utaenda.
You didn't escort anybody. Other people go to the maternity. There is a time that you'll go as well.
Haukuja kushuhudia
You did not come to testify
Amen.
graduation za wengine, kama na wewe watakutupia maua.
the graduation of others. And you, they're going to throw flowers.
Zamu yako inakuja.
Your time is coming.
Lerabo sikaranda boroyaba meile
Hallelujah, hallelujah,
Hallelujah.
sikanda.
hallelujah.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God. Amen.
Kilichofanya
What made
itoke kusaa kenda iende ku 4
to move from 3 to go to 4
ni bateri yenye inazungusha mkuki.
is a battery that's making the flesh going around.
Kwa hiyo 4 hawezi kujivunia 5.
Therefore, 4 cannot brag about 5.
Anasema kama bateri isingekuwa,
It's a, if the battery wasn't,
siwezi mimi mwenyewe nikajikokotea mkuki.
I couldn't just drag the flesh by myself.
Ni neema tu.
It's the grace alone.
Haleluya. Kama niko hivi jinsi nilivyo, sina cha kujivunia kwa Pasifiki.
Hallelujah. If I am the way I am, I don't have anything to brag to Pacific.
Sina cha kujivunia kwa Pasifiki.
I don't have anything to brag to Pacific.
Sina cha kujivunia kwa fulani.
I don't have anything to brag to such and such.
Na mimi mkuki ulipofika, sina uwezo wa kuzuia usitembee kwa wengine.
I, when the flesh gets to me, I don't have a power to stop it, not to go to others.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Nakuya kukwambia hivi, haukuja kusindikiza wengine.
I'm coming to tell you that you did not escort anybody.
Haukuja kusindikiza wengine.
You did not escort anybody.
Haukuja kusindikiza wengine.
You did not escort anybody.
Amen.
Zamu yako inakuja.
Your time is coming.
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 Kama wengine walipona, mkuki haukusimamia pale.
If others got healed, the flesh did not just stop there.
Oh, le panier circule encore.
Hallelujah.
Jina la Bwana
Amen.
Praise the name of
libarikiwe.
Amen.
Jesus.
Amen.
Oh, haleluya, haleluya,
Hallelujah,
Amen.
haleluya.
hallelujah, hallelujah.
Amen.
Amen.
Kama
If
ulienda ku bridal shower ya watoto wa wengine,
you went to somebody else's bridal shower, you didn't just escorting.
haukuja kusindikiza, kesho nyumba yako watagonga hodi.
Tomorrow they come to your house.
Kesho ya kwako watagonga
Amen.
Tomorrow they coming to your
hodi.
Amen.
house.
Amen.
Kesho watagonga hodi.
Amen. Amen.
Tomorrow they're coming to your house.
Amen. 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 Amen.
They're going to knock at your house tomorrow.
Kama unatafuta umuone Mungu mu maisha yako,
If you are searching to see God in your life,
kaa kama hizi namba za
sit just like these numbers on this clock.
4 haoni wivu juu ya 3,
4 cannot be jealous of 3.
3 haoni wivu juu ya 4, 5 haoni wivu juu ya anasema mkuki na mimi utanifikia tu.
And 3 cannot, and 5 cannot be jealous of 4. And it said, the flesh is going to get to me as well.
Haleluya. Sasa
Hallelujah.
Amen.
huyu mkuki niko nakwambia ni Bwana Yesu.
Now, this flesh I am telling you, it is Jesus.
Yeye anatunaka left na left.
He turned left and right.
Anatoka kwa wa kwanza anaenda kunyangua wa mwisho.
He moved from the first, he goes to the bottom.
Hivyo ndivyo ilivyo.
That is how he is.
Yeye ni Bwana.
He is the Lord.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Siku moja Yusufu yuko ndani ya gereza.
One day Joseph was in the prison
Muotaji mtu mmoja kaota ndoto.
and someone had a dream.
Yusufu akajua hii ni saa yako.
And Joseph knew this is your time.
Akamwambia, sikiliza, baada ya siku 3 utarudia kwa Farao.
And he told him, listen, after 3 days, you're going to return back to Pharaoh.
Mkuki wa ule mtu uligusa baada ya siku 3, lakini mkuki wa Yusufu uligusa baada ya miaka 2.
The flesh of that individual touched after 3 days, but the flesh of Joseph touched after 2 years.
Amen. Amen.
Yusufu akamwambia,
Joseph told,
mimi ni nani niziwie mkuki wako?
who am I to stop your flesh?
Amen.
Mimi ni nani niziwie?
Who am I to stop it?
Mkuki umekupointe.
Asante Yesu.
When the flesh is pointing on you, when the flesh is pointing at 3, I cannot say it's 5.
Mkuki ukienda kusaa 3, sitasema saa 5, wataona nimechanganyikiwa.
People think I'm crazy.
Amen.
Haiko juu nimekukataa, haiko juu na kuchukia, hata sikupendi.
It's not because I dismiss you. It's not because I hate you. Even if I don't love you, when the flesh, you will not stop because I don't love you.
Mkuki hautastake juu mimi sikupendi. Oh, haleluya.
Hallelujah.
Amen. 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 Amen.
Yusufu akasema,
Amen.
Joseph,
hii ndoto haikutoka kwangu.
this dream did not come to me.
Hii ndoto imetoka kwa Bwana.
This dream came from the Lord.
Amesimamisha mkuki mbele yako.
He stopped the flesh in front of you.
Tatu nitaiita tatu tu.
3, I'm going to call it 3.
Tano nitaiita tano.
And 5, I'm going to call it 5.
Akamwambia, sikiliza, baada ya siku 3 utarudi kwa Farao.
And he said, listen, after 3 days, you are going to return to Pharaoh.
Biblia inaniambia Yusufu kwa moyo mkunjufu, Yusufu alijua sikuja kusindikiza wengine, mkuki unazunguka, zamu yangu inakuja.
And the Bible tells me, and Joseph, with a pure heart, Joseph knew, I did not come to escorting others. The flesh is going around. My time will come.
Hey!
Hey!
Amen.
Hallelujah.
Zamu yangu inakuja.
My time is coming.
Biblia inasema
Amen. Amen. Amen.
And the Bible said,
Amen.
baada ya miaka 2, baada ya miaka 2 mkuki ukapointe kwa Yusufu.
after 2 years, after 2 years, the flesh pointing, the flesh was pointing to Joseph.
Biblia inasema Yusufu wakatuma mtu aseme unahitajika kwa Farao.
And the Bible said, and Joseph, they sent someone and said, oh, you are needed to Pharaoh.
Kwa Farao wapi?
To Pharaoh where?
Kwenye yule mwenyewe mkuki ulimpointe baada ya siku 3.
He said, where? The flesh was pointing after 3 days.
Njoo kwenye ule alikuwa, njoo kwenye yeye alitangulia, njoo mwenye alitangulia.
That's where he is. That's where he was going. That's when he went.
Yusufu alipofika, Yusufu alipofika na yule aliyetangulia, Farao akamwambia, unamuona huyu?
And Joseph, when he arrived, when Joseph arrived, and the person that came before, Pharaoh told him, you see this one?
Unaona hii nyumba?
Do you see this house?
Unaona kila kitu?
Do you see everything?
Hakuna mtu atakula, hakuna mwenye ataemea bila kwa neno lako.
There is no one that will eat. There is no one will buy a shop without your word. It does not matter if the flesh is pointing after 3 days, but this one after 2 years, he did not make him to sit down.
Haijalishi mkuki ulimpointe baada ya siku 3, lakini huyu miaka 2 haikumfanya abaki chini, alikuja kuinuka.
He came and he was lifted.
Roho ya wivu isikuziwie kwenye Mungu anataka kukupeleka.
The spirit of jealousy, it will not stop you where God is trying to take you.
Amen. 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 Amen.
Hii ilikuwa test ya Yusufu.
This was a test for Joseph.
Mungu akitumia mwenzako, Mungu akibariki mwenzako, sema gisi Mungu alifanya.
If God is using someone, if God is blessing someone, say how God did it.
Ni test kwako yenye kesho Mungu atakuweka juu.
It is a test to you that God is going to lift you tomorrow.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nasikia kurudilia hivi, haukuja kusindikiza wengine.
I feel to repeat this. You did not come to escorting someone here.
Zamu yako inakuja.
Your time is coming.
Amen.
Zamu yako
Amen.
Your time is
inakuja.
Amen.
coming.
Unayo maswali mengi.
You have a lot of questions.
Vunja roho ya wivu.
Break the spirit of jealousy.
Acha kuminimize wengine.
Stop minimizing others.
Sema Mungu amembariki ule mtu.
Say it. God has blessed that individual.
Oh, Mungu amebariki watoto wa ule baba.
Oh, God has blessed children of God.
Ni test ya Mungu kukuweka kesho juu.
It is a test of God to make you tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Yusufu hakuwa na wivu.
Joseph was not jealous.
Alimwambia baba, wende, ni wakati wako, na ngoja bateri ngali na moto,
He told him, Daddy, go. It is your time. I am waiting. The battery still have power.
Amen.
mkuki unatembea.
The flesh is going.
Amen. Asante Yesu.
Hapana kujikompare na wengine.
Hallelujah. Don't compare.
Tulianzaka kuomba naye, tulimalizaga masomo siku moja.
Oh, we started praying together. Oh, we finished school at the same time.
Utaacha njia ya Mungu.
Oh, you're going to live the way of God. Oh, there is no one who control.
Hakuna anaye kontrole calendrier ya Mungu.
There is no one who controls somebody else's calendar.
Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo
The Bible said in the book of Matthew,
kuna mwenye ukoma umoja.
there was someone with a leprosy.
Huyu mtu
And this individual,
magonjwa ya ukoma
the sickness of leprosy, because did not have any cure, was even a shock to doctors.
kwa sababu yalikuwa hayana tiba, yalikuwa yanatisha daktari, yanatisha makuhani, yanatisha familia, yanatisha jamii, na ilikuwa ni magonjwa ya kuambukia.
There was even a shock to even to the family. Even to the family. And it was a sickness that can be transferred.
Hawana solution.
There was no any solution.
Ikaonekana solution moja, mtu mwenye ukoma aweze kutengwa, aweze kutengwa, asiambukize wengine.
And there was one solution. A person with leprosy must be put away, must be put away. So he cannot transfer that diseases to someone else.
Aliyekuwa anatangaza anakonfirm kwamba wewe una ukoma, na anasema toka mjamii, alikuwa ni kuhani, alikuwa ni kuhani.
And the person that was making the announcement and said that you truly have leprosy, and he said you must leave the family, was a priest. Was a priest.
Huyu alikuwa ameshamtangazia, alisikia jinsi wanamfukuza, wakamtenga mjamii.
And this one was already been announced. And he heard as he was being kicked. And he was kicked out from the family.
Siku moja, naomba Mungu akujalie roho ya revelation.
And one day, I was praying God, God to help you, the spirit of revelation.
Kama wewe ni mwana maombi, kama unamtegemea Mungu, Mungu akupe revelation ya kumjua Kristo.
If you are a prayer warrior, if you are trusting God, God to give you the revelation to know Christ.
Unajua wakina Petro walipokwenda na Yesu kumlima, Yesu akakuwa transforme.
Do you know, Peter, when he went to the mountain with Jesus, Jesus was transformed.
Kulikuwa watatu, si vile?
There was three, right?
Wale waliokuwa kule,
The one that was up there,
Yesu aliwakataza msiambie wenye kuwa chini.
Jesus told them, do not tell the one that left down there.
Ina maana wale kenda
It means those 9,
hata walikuwa wanatembea na Yesu, wale watatu walikuwa wanasema hawa jamaa hawamjui huyu.
even though they were walking with Jesus, the 3 were saying, oh, these guys, they do not know this guy.
Sababu gani?
Because up there to the mountain, they receive a revelation of who is this guy.
Kule kwenye mlima wao walipata revelation ya huyu ni nani. Huyu mwenye ukoma anakutana na Yesu, anakutana na Yesu, alikutana na wapriest, alikutana na wadoktari, alikutana na watu wengi, lakini revelation, alipata neema ya revelation, akamtofautisha Yesu na watu wote.
This guy with leprosy, he met Jesus. He met Jesus. He met priests. He met doctors. He met so many people. But the revelation, that he received a grace of revelation, and he separating Jesus and other people.
Akamwambia Yesu kwa lugha yake ni kusema, priest alinifukuza, wazazi walinifukuza, community imenifukuza.
And he told Jesus, on his word he said, priest has kicked me out. The parents has kicked me out. The community has kicked me out. And he told, but you,
Akamwambia, lakini we ukitaka.
if you want.
Akumwambia ukiweza.
He did not say, if you can.
Anamwambia Yesu, nikitoka mbele yako bila kupona, maana yake hautaki.
He told Jesus, if I move in front of you without receiving a healing, it means you don't want to.
Kapasite unayo, uwezo unao.
The capacity that you have, the power you have.
Nikitoka hapa bila kupona, sitaenda nasema umeshindwa, ni kwa sababu haukutaka.
If I live here without receiving healing, I cannot go and say you failed. It's because you did not want to.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Aseme ni sababu haukutaka.
He said it's because you did not want to.
Mwenye ukoma anamwambia Yesu,
The person with leprosy, and he told Jesus,
ukitaka.
if you want, it means he did not tell him, priest has kicked me out, I do not know what to do.
Kwa maana yake hakuanza kumwambia priest alinifukuza, sijui cha kufanya. Lakini yule alijua priest, ule kuhani alikuwa na lugha ya kumfukuza, njo chenye anaweza.
But he knew, priest, the priest had a word of kicked me out, and that's the only thing he can.
Lakini wewe, priest alinifukuza, maana haya magonjwa yako juu ya uwezo wake.
But you, priest has kicked me out because this sickness is beyond his power.
Sababu hata na yeye akimkamata watamfukuza kama walivyonifukuza.
Because even if he took him, they will kick me out, they will kick him as well.
Haya magonjwa yako juu ya uwezo wake.
This sickness or this disease is beyond his power.
Lakini wewe mwenye ukoma alimuona Yesu, uko juu ya hii probleme.
But you, oh, the person on leprosy, he saw Jesus and he said, you are above this issue.
Wewe uko juu ya hii probleme, uko juu ya ukoma, uko juu.
You are above this issue. You are above this leprosy. You are above.
Tena wewe uko na solution.
And you have a solution.
Amen.
Hallelujah. He was separating Jesus with others.
Anamtofautisha Yesu na watu wote. Acha kubeba majina ya watu.
Stop carrying other people's name.
Acha kubeba malawama ya watu.
Stop carrying other people's complaints.
Acha kubeba malawama.
Stop carrying complaints.
Unapunguza.
You are diminished.
Unapunguza.
You are diminished. You are diminished the hope of God.
Unapunguza msaada wa Mungu. Hallelujah.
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 Hata ukiingia ofisini, hata ukiingia kwa daktari, wakikwambia wewe sema hivi, Bwana ni juu leo haukutaka.
Even if you go into the office, even if you go to the doctor and they tell you that just say this, Father, it's because you did not want to.
Tukiwa wana wa maombi kila asubuhi, kila jioni, ukiomba kama alikutokea, mwambie Bwana leo haukutaka, na unajua kwa nini haukutaka.
If we are prayer warriors, every morning, every evening, you pray. And if it did not come through, say, God, today you did not want to, and you know why you didn't want to.
Sio kwa sababu umeshindwa.
It's not because you couldn't.
Kesho tena unaamka unamwambia Bwana, kama alikutokea mwambie Bwana ni sababu haukutaka.
Tomorrow you go back and you say, God, if it did not happen, tell God, it's because you didn't want to.
Amen.
Hey!
Hey!
Amen. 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 Amen.
La sivyo tutakuwa intimidate na watu.
Without that, we're going to be intimidated by others.
Akamwambia
And he told,
ukitaka, ukitaka, wewe ukitaka, wewe ukiamua, wewe ukitaka, si aungoji baba yangu atake.
if you want, if you want, if you want, Lord, if you decide, if you want, you do not wait for your father.
Baba yangu angetaka na ikatokea, singefika kuwa hivi.
You did not want for your father to want. And if it happened, I wouldn't be here.
Baba yangu ananipenda, lakini iko incapable na hii probleme.
My father loved me, but he's incapable of this issue.
Lakini wewe ukitaka, watu watapita barabarani wananionea huruma, hata wanapenda nipone, hata wanapenda nibarikiwe, lakini wako incapable.
But you, if you want, people are going to go on the road and they feel pity and they want me to be healed and they want me to be blessed, but they are incapable.
Lakini wewe ukitaka, kutaka kwako ni tofauti na wanadamu wengine wowote.
But you, if you want, if you want, is different than any mankind.
Asante Yesu.
Sikia Yesu sasa.
Listen now, Jesus.
Ukisoma mstari wa 4 tutasoma.
If you read the verse 4,
Mstari wa 3 kwenye papa alimalizia, sikia gisi Yesu anasema.
the verse 3, where Papa stopped, listen what Jesus said.
Yesu akumwambia,
Jesus did not say,
ngoja kwanza nende niulize wa priest.
wait, let me go ask the priest.
Haujaenda kwa hospitali wanakuambia ngoja kwanza tuombe ripoti ya hospitali fulani.
Haven't you go to the hospital and they say, let's wait for the other hospital
Yes.
Haujawahi kwenda?
reports?
Sana.
Acha tumuulize daktari wa hivi.
Haven't you? Let's ask the other doctor.
Acha tufuatilie.
Let's investigate.
Yesu Kristo pale pale akamwambia Peti, mkuki umekugusa.
Jesus Christ immediately, and he said, Petit, the flesh has touched you.
Mkuki umekugusa.
The flesh has touched you.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Akamwambia ninataka.
And he said, I want.
Amen.
Woo!
Amen.
Amen.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Yesu akamwambia hivi.
And Jesus said this. Amen.
Akamwambia ninataka.
He said, I want.
Yesu akamwambia ninataka.
Jesus said, I want.
Yesu akamwambia ninataka.
Jesus said, I want.
Yesu akusema ngoja nikusanye mitume niwaulize.
Jesus did not say, wait, let me go ask.
Ngoja tufanye renyo.
Let's make a meeting.
Yesu akumwambia nenda urudi kesho.
Jesus did not say, come back tomorrow.
Yesu akuuliza amvi ya serikali.
Jesus did not ask. He did not ask the government.
Akwenda kuuliza
Amen.
He didn't go to ask the government, what are you guys thinking?
serikali inawaza nini. Yesu akuuliza kwa sababu ule mwenye ukoma alikuwa muumini.
He didn't ask because the person with leprosy was a member.
Alikuwa muumini.
Was a member.
Dini haikumsaidia.
The religion did not help.
Hakumwona ndani Yesu dini.
He did not see Jesus into the religion.
Alimwona ndani uzima.
He saw life.
Maana dini nimeishiriki, nimepata shida hii, niko ndani ya dini.
Because the religion I've been a member. I have received this issue. Being in the religion.
Waliniambia metode zote za kufanya, waliniambia nifunge siku 40, waliniambia nitoe sacrifice, waliniambia nitoe sadaka ya hivi.
They told me different methods on what to do. They told me to fast for 40 days. They told me to give a sacrifice. They told me to give an offering of this and that.
Lakini
Hey, but
Yesu akasema
Jesus said,
ninataka,
I want.
ninataka,
I want.
nataka.
I want.
Yesu akitaka kwenye maisha yako, hata wachawi wa kwenu,
Jesus, if you want in your life, even if the witches,
hata washangazi yako wasimame, hata mababu wasimame, hata roho waliokufa zisimame.
even if your aunties get up, even if your grandpas get up, even if the spirits of those who are dead are coming, if Jesus wants, if Jesus wants, and Jesus, ooh,
Yesu akitaka, Yesu akitaka. Alafu Yesu mamlaka yake sio ya kubabaisha.
his power is not something to just test it.
Anamwambia wende ujionyeshe kwa kuhani.
He told him, go show yourself at the priest.
Ule kwa walinifukuza,
Where they kicked me out, go.
wende wakuone.
Go so they can see you.
Wende wakuone.
Go so they can see you.
Wende wakuone.
Go so they can see you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Yesu akamwambia rudia kule kule, kule kule waliokuambia, wende ujipresente, waone lile Bwana alilolifanza.
Jesus told him, return there. Return where they told you to go and present yourself so they can see what the Lord has done.
Lenye wazazi hawakufanya, lenye priest hakufanya, lenye daktari hakufanya, lenye wende ujionyeshe.
What the parents couldn't do. What the priest couldn't do. What the doctor couldn't do. What and what and what. Go and show yourself.
Amen.
Mungu akusaidie.
May God help you.
Acha kufanya watu kuwa wa Mungu wako.
Stop making people to be your gods.
Ni juu ya fulani, ni juu ya fulani, ni juu ya fulani.
It's because of such and such. It's because of that. It's because of that.
Ndiyo vita viko, lakini jua yuko mwanaume akikupointe mu maisha yako, akikupointe maisha yako, ukitaka uwe na jicho moya, ukitaka uwe na miguu,
Yes, there is a war, but no, there is a man. If he has pointing in your life, if he has point in your life, and you want to have one eye, if you want to have one short leg, if you want and want and want, and he has pointing,
miguu imekatika, ukitaka, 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 akikupointe utasomeka, kila mtu atajua saa ine ni saa ine.
you will be written. Everyone will know. 4 is 4.
Kwa nini?
Why?
Mkuki umegusa.
Because the flesh has touched.
Amen. Asante Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kitabu cha Mika tumesoma andiko linasema, Nabii Mika
The book of Micah, we read the scripture that said, the prophet Micah,
anasema hivi, mataifa wamejikusanya kwa ajili yako.
he said this, all nations, they have gathered themselves for you.
Alafu sijui Hakusema kwa ajili yenu, kwa ajili yako.
And I don't know why. He didn't say because of you. He said because of you.
Sijui unaikalia nini hapa, sijui unaikalia nini.
I don't know what you are sitting. I don't know what you are sitting.
Aseme mataifa wamekusanyika, wamekuzingira.
He said all nations have gathered. They have surrounded you.
Aseme wamekusanyika, wakakubaliana jambo moja, wakunajisi, wakuchafue, wakuharibu, usifanikiwe.
They have gathered and they agree on one word. To destroy you. To destroy you. So you will not be succeed.
Aseme wasifanye na hivi.
So that you cannot do this.
Aseme wanasemezana, macho yetu yaone na yafurahi.
And they are speaking among each other. They say, our eyes so they can see and be happy.
Aseme wanakusanyika.
Say they are gathering.
Aseme wakasema hivi, wakasema hivi.
And they're saying this. And they're saying this.
Wenyewe wanafanyiwa renyo
Those who have been making a meeting, they do not know.
hawajui, lakini wenye kufanya renyo wanajua hakuna anayejua.
But those who are doing the meeting, they know that nobody knows.
Wakasema, aseme mataifa wamekusanyika kwa ajili yako.
And they said that the nations has gathered on your behalf.
Aseme wamekuzingira wakisema tumunajisi, macho yetu yaone na tufurahi, maana tabu yake ni furaha yetu.
And they are surrounding you by saying, so we can destroy him. Our eyes can see and we can be satisfied. Because his suffering is our joy.
Hey, nabii amalizi ujumbe anasema hivi, lakini wao lakini wao lakini wao hawajui
Hey! And the prophet doesn't finish the message. It said this. It said, but them, but them, but them, they do not know
Yesu we.
Amen.
Jesus.
Wao hawajui nini papa?
Mawazo ya Bwana.
They do not know what? The thoughts of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Lakini wao hawajui mawazo ya Mungu.
But they do not know the thoughts of the Lord.
Watu wamoja wakaenda kuzika maiti, wakaona vita inakuja, wakasema tufie nini?
Some people, they went to bury it and they saw a fight coming. And they said,
Tufie nini?
why do we die?
Tukufe juu ya hiki chenye kimesha kufa na si tungali wazima.
Why can we die for this that already died and we're still alive?
Wakatupa maiti wajiponeshe.
And they threw the body so they can rescue themselves.
Ile maiti ikaanguka.
And the body was fallen.
Shimo walioiandalia haiko kwenye maiti iliingia, ikazunguruka, ikaingia kwenye shimo ya mifupa ya Elisha.
And the tomb that they're preparing, it's not where the body went. The body started going around and went to another tomb of bones of Elijah.
Maiti ikagusa mifupa ya Elisha, maiti ikalamuka, ikaanza mbio, ikaanza mbio, ikaanza mbio.
And the tomb and the body touched the bones of Elijah. And it started running. And it started running. And it started running.
Oh, haleluya!
Oh, hallelujah.
Lugha yake ni kusema nini?
The language means if they have met him on the town, how did he happen?
Kama walikutana naye mjini, ilikuwa aje? Mulinitupa, lakini hamkujua mawazo ya Mungu.
You threw me, but you did not know the thoughts of God.
Amen. Amen, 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 amen.
Amen.
Asante Yesu.
Alafu anasema hivi, aseme walivyojikusanya,
And then he said this. He said, how they are gathering, how they are gathering, they thought they are gathering so they can destroy you.
aseme walivyojikusanya, wao wanadhani wanakusanyika juu wa kuharibu, lakini sababu ni wengi, hawajui kwamba Mungu amewafanya wakusanyike juu asiende analogota kamoya kamoya, awaponde wako pamoja wote.
But because there are many, they do not know that God has making them gathered, so he cannot go ahead and pick one by one. He wants to destroy them while they're all together.
Wao wanadhania wamefanya timu ya kukuharibu, kumbe Mungu amewafanya wakusanyike, asiende anatafuta umoja Aurora, mwingine mwingine
They're thinking they are making a team to destroy, but God has making they can be together, so he doesn't have to go and search one in Aurora, another one, another one. No.
waliitana tukutanikie hapa, wanadhani ni juu yako, kumbe hawakujua mawazo ya Mungu na mpango Mungu iko nao.
They call themselves, let's meet here. They think it's because of you, but they didn't know the thought of God and the plan that God has.
Aseme kumbe Mungu anawafanya wakusanyike juu Mungu awasagie kwa pamoja.
And he said, but God want them to gather so he can destroy them all together. Hallelujah.
Yes, Lord.
Mwambie jirani yako, Mungu hajawahi kushare mawazo yake juu ya maisha yako.
Tell your neighbor, God has never shared his thoughts with your life.
Mainchi mingi leo zinapata shida juu ya bainfiltre
Many countries nowadays, they are suffering because of the outcome or spies. Thank you.
na Russia na Marekani na Irani, bainfiltre.
Even Russia and America and Iran, the spies.
Lakini kwa Bwana kwenye anatunza mawazo anayokuwazia hakuna infiltre.
But to God, the one who knows the thoughts that is thinking, there's no spies.
Amen. Asante Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Kitabu cha Waamuzi.
The book of Judges. Hallelujah.
Simama kwanza, simama. Oh, hallelujah.
Please be on your feet. Hallelujah. Be in your feet. Stand up, please. Stand up, please. Hallelujah.
Mwambie Bwana Yesu,
Say, Jesus,
Bwana Yesu.
nipe neema
give me grace
ya kukuona jinsi wewe ulivyo.
to see how you are, Lord.
Nipe neema
Give me grace
ya kukuona jinsi wewe ulivyo.
to see how you are.
Nisiyafanye matatizo kuwa Mungu wangu.
I cannot make the struggle to be my God.
Nisifanye mwanadamu kuwa Mungu wangu.
I cannot make a mankind to be my God.
Aliye na neno la mwisho la maamuzi ya maisha yangu ni wewe Bwana wa mabwana.
The person who have the last word of the decision of my life is you, Jesus, Lord of Lords.
Naomba isiishie kwenye kinywa, yaweke kwenye moyo wangu.
I'm asking not to just stop at the mouth. Put it into my heart, Lord.
Ikala chini.
Please seated.
Kitabu cha Waamuzi.
The book of Judges.
Lesa.
Resi, hallelujah.
Waamuzi.
Judges.
Waamuzi
The book of Judges.
sura ya 11.
Verse 11.
Waamuzi sura ya 11.
Book of Judges, verse 11.
Mstari wa kwanza mpaka wa 3.
1 to 3.
Karibu sana.
Welcome.
Waamuzi.
Book of Judges.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Soma papa.
Waamuzi sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, basi
Neno la Mungu linasema,
The word of God is saying,
huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
basi huyo Yefta ndiyo, Naye alikuwa mwana wa mwanamke kahaba.
he was a son of a prostitute.
Kahaba Gileadi akamzaa Yefta. 2 Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wakubwa wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe hu mwana wa mwanamke mwingine. 3 Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Nao watu wa mabarazuri, nao watu mabarazuri walikwenda na kushirikiana na Yefta katika uvamizi wake, wakatoka kwenda pamoja naye. Amena.
Mstari wa 5 na wa 6.
Wa 5 na wa 6.
5 and 6.
Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. 6 Wakamwambia Yefta,
Wakamwambia Yefta,
And they told Jephthah,
njoo wewe uwe kichwa chetu.
njoo wewe uje kichwa.
come so you can be our heads.
Watu gani papa? Watu gani?
What kind of people?
Watu gani?
Wale wale wa Gileadi, wazee
Wazee.
The elders.
Umri wa Yefta uko miaka ngapi?
How old is was Jephthah?
bado kijana.
Wazee
Amen.
The elders.
wanamwambia nini?
What are they saying?
Njoo.
Come,
Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu.
Na wenyewe walikata ule rubanza la kumfukuza walikuwa wanani?
Wale wale wazee,
the elders.
Yo.
ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Amena.
Yo, nawapenda Warundi, ngomvira munzu simvira mu gihugu sha.
I love the Burundians. They say that word.
Amen. Amen.
Yes. Amen.
Mvira munzu simvira mu gihugu.
Nitokee munyumba, sio nitokee katika nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Biblia inasema Yefta alikuwa mwana wa mwanamke kahaba.
The Bible saying Jephthah was a son of a prostitute.
Nataka niwaambie, Yefta alichagua mama atakayemzaa.
I want to tell you, Jephthah, did he choose a mother who can give birth to him?
Problema inamfuata mu maisha yake
The problem has come on his life
kwa mama mwenye alitokea eko.
from the mother that he came from.
Nataka niwaambie hivi, mtoke mambo ya dini.
I want to tell you guys this. You need to move out of the religion.
Mama abakwe alizala kwa njia gani?
If a mother was being raped, it doesn't matter which way she gave birth, that son, that child, God has a plan for that child.
Ule mtoto Mungu alikuwa alikusudia ule mtoto aishi.
Amen.
Aseme Wakafanya nini? Renyo.
They made a meeting.
Baba alishakufa.
The father already passed.
Biblia haituambia habari za mama, yawezekana mama alishafariki au alikuwa munjia zake.
The Bible doesn't tell us, perhaps the mother already died. Or maybe it was on her own way.
Wakafanya renyo, wakaita washingandae, wakasema huyu anatutia aibu ndani ya familia, ni mtoto wa kahaba na mwe mnayajua, na hawezi kurisi na sisi,
They made a meeting. And they called the elders. And they say this has made a shame in our family. He's the son of a prostitute. And you guys know it. And he cannot inherit.
hatuwezi kugawa mali na yeye akiwa hapa.
And we cannot distribute the riches while he's here.
Wazee wakakata sheria, wakapiga fimbo chini, wakamwambia Yefuta toka.
The elders, they made a commitment. They put a, and they said, Jephthah, leave.
Maandiko yanasema Yefuta akawakimbia akaenda.
And the scripture said, Jephthah ran away. He left.
Kuko wale watu ambao Baba Dina alisema sijui wafele kama
There are those people that Papa Dina said, I don't know.
wavalazuri.
Amen.
Nilitafuta nikapata kwa mama, alinambia ni kitu moja, ni kama vile Wakongomani wanasema washege,
She told me it's like the
Wale watu ovyo, watu wenyewe wanaingia mambo ya kubaka watu, ya kukamata watu, ya kufanya.
Congolese say the people are not value. The people are going to very terrible things and stealing and raping.
Lakini kilichomfanya
But what made Jephthah,
Yefuta jiunge na hii kundi ni deception alipata maisha.
to join this group is a disappointment I received in his life.
Baba ameshakufa, amemwacha mfamilia, familia inamrejete, akakata tamaa ya maisha, akaona kwamba imekwisha, akaona kwamba hakuna kingine, akajiingiza mkikundi, akaanza kuvuta bangi, akaanza kuvuta unga, akaanza kunywa pombe, akaanza kufanya, akaona hii ndio maisha yangu, akasema hii ndio maisha, akajiunga na watu, akajiunga na watu.
Father has already passed, and he left him in the family, and the family has rejected him, and he lose hope of the family, and he said it's over. And he said there's nothing left. And he joined the group. He started smoking weed, and he started smoking crack, and he started drinking, and he started doing all kind of crazy things, thinking that's the life. And he said, this is the life. And he joined the group. He joined the group of people.
Yefuta akajua imekwisha, hakuna kingine nitafanya mu maisha, nitakuwa jambazi.
Jephthah knew it's over. There is nothing left in my life. I am going to be a gangster.
Lakini waliomfukuza hawakujua mawazo ya Mungu,
But the people that chased him out, they did not know the thought of God. They did not know the thought of God.
hawakujua mawazo ya Mungu. Nataka nikwambie, uko hapa binti yangu, uko hapa kijana, uko hapa baba, uko hapa mama.
I want to tell you, you are here, my daughter. You are here, son. You are here, father. You are here, mother.
Nataka nikwambie, umepata deception mingi, lakini nataka nikwambie, yawezekana kuna mambo umeyaingia kwa sababu ya yenye umepitia.
I want to tell you, you have received disappointments, but I want to tell you, perhaps there are things that you have joined because of what you have been through.
Njoo kwa Yesu, kungaliki chance nyingine.
Come to Jesus. There's still a chance.
Bado Bwana angali na mawazo mema kwa ajili yako, hayakuwa mwisho juu yako.
The Lord still have a good thoughts on your behalf. It's not end. It's not the end for you.
Adui alikuaibisha,
The enemy has disappointed you. I shame you.
sijui kitu gani kimetokea maisha, lakini bado kungaliki na nafasi.
I don't know what happened in life, but there's still a chance.
Maandiko yanasema
The scripture saying,
walimfuata Yefuta,
they follow Jephthah
ndugu zake wakaambia wazee, aseme Bwana,
and his beloved, and they told the elders, they say, hey,
mwenje mlimfukuza, si tuliwaambia mwe mkamfukuza, hatuwezi kwenda kumrudisha.
you guys are the one that chased him out. We told you guys and you guys kicked him out. We cannot go to bring him back.
Atatuambia walionifukuza wako wapi?
He will tell us, who are the one that kicked me out?
Mwende.
You guys should go.
Sikiliza, unaweza kupoteza haki kwa watu, unaweza poteza valere kwa watu, lakini haujaipoteza mbele ya Mungu.
Listen, you might lose the righteousness or the value to people, but you have not lost it through the gods.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Maandiko yanasema
Amen, amen, amen.
The scripture saying,
wazee wakamwendea.
the elders went.
Sije wakamwendea,
I don't know. They went.
aseme wakafika,
And then they got there.
wakamwambia Yefuta,
And they said, Jephthah,
tunakuya, hatuji kukuleta ukue umoja ndani ya familia,
we are coming. We are not coming to take you to be one of the family member.
tunakuja kukuleta uwe kichwa.
We are coming to take you to be the head.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Tunakuja kukuleta uwe kichwa, hata watu wakushushe, hata watu wakuteremshe, hata watu wakutia chini ya miguu.
We are coming to take you to be the head. Even if people diminish you, even if people are diminishing you, even if people are putting you down, I am saying that when the flesh is pointing on you, the time of God has arrived.
Nasema ya kwamba mkuki ukikupointe, wakati wa Mungu ukifika, hautalazimisha, hautaforce.
You will not be forced. You will not be forced.
Wakamwambia
And they told him,
rudi ukuwe kichwa kwetu.
return so you can be the head to us.
Andiko la mwisho nataka kusema ndio hili. Karibu Papa Valerie.
Welcome, Papa Valerie.
Hesabu 27
The book of Number 27,
mstari wa kwanza mpaka wa 6.
verse 1 to 6, book of Number 27.
Anasema nini?
What is he saying?
Tunasoma kitabu cha Hesabu 27 1 hadi 6. Maandiko yanasema, wakati huo wakakaribia hao binti za Selofehadi
Binti za Selofehadi
The daughter of the...
mwana wa Heferi mwana wa Gileadi mwana wa Makiri mwana wa Manase na jamaa za Manase mwana wa Yusufu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na majina ya hao binti za Selofehadi ni haya: Mala na Noha na Hogla na Milka na Tirsa. 2. Nao wakisimama mbele ya Musa
Wakasimama mbele ya Musa
And they stood in front of Moses.
na mbele ya Eleazari kuhani na
Ndiyo. Ndiyo.
Yes.
mbele ya wakuu
Ndiyo.
Yes.
na mkutano wote
Ndiyo.
Yes.
mlangoni pa hema ya kukutania, wakasema.
Aha. Ndiyo. Wakasema,
And they said,
3. Baba yetu
Baba yetu,
our father
alikufa nyikani,
baba yetu alikufa nyikani,
died in the wood.
naye hakuwamo katika mkutano wa hao waliojikutanisha kinyume cha Bwana katika mkutano wa Kora.
Ndiyo.
Yes.
Lakini akafa
Lakini
But,
katika dhambi
ndiyo zake mwenyewe.
yes.
zake mwenyewe, naye alikuwa hana wana wa kiume.
His own.
Ndiyo.
Yes.
4. Kwa nini basi jinsi jina la baba yetu kufutwa katika jamaa zake kwa sababu alikuwa hana mwana wa kiume?
Uh-huh.
Tupe sisi urithi pamoja na ndugu zake baba yetu.
Ndiyo.
5.
Yes.
Basi Musa akawaleta neno lao mbele ya Bwana.
Yeah.
Yes.
6. Bwana akasema na Musa
Bwana akasema na Musa
And the Lord said to Moses
na kumwambia.
na kumwambia,
and saying,
7.
hey,
yes,
Hao binti za Selofehadi
ndiyo,
yes.
wanasema lililo haki.
wanasema lililo haki.
They are saying what is rightfully.
Kweli utawapa milki ya urithi pamoja na ndugu za baba yao.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, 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 amen. Asante Yesu. Hallelujah.
Mila ya kwenu isifunge Mungu.
Your tradition cannot stop God.
Oh, mwanamke kwetu, oh, mtoto mwanamke, oh, sijui hivi.
Oh, a woman to us. Oh, the child of a female child.
Biblia inasema
The Bible is saying,
ama mabinti walikuwa watano, walikuta kuko sheria ambayo kama mtu
this daughter, there were 5 of them. They found there was a law that if a person
akizaa watoto wasichana tu
has given birth only females
na akuzaa mwanaume,
and did not give birth to a male,
akifa urisi wake unaenda, watapatia wengine.
and they died, the inheritance has gone. They will give to someone else.
Oh, jina la Bwana libarikiwe.
Oh, praise the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Walikuta ile sheria.
They found that law.
Nakwambia ili andiko liliandikwa kwa ajili yako.
And I'm telling you, this scripture was written for you.
Ili andiko lilitunzwa kwa ajili yako.
This scripture was sent for you.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Nani alikuwekea kizuizi?
Who put a stop for you?
Nani mwenye amekubare wewe?
Who blocked you?
Sheria gani walitunga ndani ya maisha yako?
Which law they put for your life?
Nani alitunga sheria ndani ya maisha yako?
Who put a law for your life?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Wale mabinti wanasikia watu wenyewe walizaa wavulana wako wanaitwa kulisti ya kunani urisi wa hivi.
Those daughters, and they heard that those who have given birth, only boys, they are calling on the list to inherit, to receive inheritance.
Wakasema, wakasemezana, hatukukuja kusindikiza wengine, hatukukuja kusindikiza wengine, hatukukuja kusindikiza wengine.
And they're saying, and they're speaking among each other. They say, we did not escort others. We did not just escort others. We did not just to escort others.
Wakaenda kwa Musa, wakamwambia Musa,
They are going to Moses. And they told Moses,
baba yetu alikufa, hakuacha mtoto wake.
our fathers died. He did not leave a boy.
Itakuwaje tuone wengine wako wanagawiwa, sisi tukose kwa ajili baba kuzaa mwanaume?
How can we see other people receiving and us not to receive any? Because father did not give birth to a boy.
Musa akajiuliza, huyu ujasiri wanautoa wapi?
And Moses was asking, he said, where do they get this confidence?
Mwe hii sheria si mnaijua?
Don't you guys know this law?
Wale mabinti wakasema, leo ni siku ya kuvunja loi.
And those daughters said, today is a day to break the law.
Leo ni siku ya kuvunja loi.
Today is a day to break the law.
Leo ni siku ya kuvunja loi.
Today is a day to break the law. And they told Moses, we did not come to look at others.
Wakamwambia Musa, hatukuja kuangalia wengine. Hatukuja kuangalia.
We did not come to look at others.
Hatukuja kushindikiza wengine.
We did not come to escorting others.
Hatukuja kusindikiza wengine.
We did not come to escorting others.
Tuone wengine wakibarikiwa.
To see other people get blessed.
Tuone wengine wakifanyiwa.
To see other people succeed.
No.
No.
Wale mabinti hawakugombana.
Those girls, they did not fight. No.
Walijiadresse kwa Musa, maana Musa anamrepresente Mungu.
They addressed themselves to Moses because Moses represents God.
Musa naye akasema, Mungu haiko mfuko wangu.
And Moses said, God is not in my pockets.
Ngoja niende kumuuliza mawazo aliyo nayo juu yenu.
Let me go ask what are the thoughts he has for you.
Musa akajua, ninayajua ya jana, lakini ya leo yenye Mungu iko nayo juu yenu mimi siyajui.
Moses, he knew. I knew from yesterday, but today that God has in store for you, I do not know.
Akawaambia, oh, ngoja.
And he said, oh, wait.
Ni inawezekana mkutano waliokuwa wanajua ile sheria walikuwa nasema, tuliwaambia mtoto mwanamke, angalia, hawana adabu, ewa waijui hii loi, hawajui kwamba kwetu sie, hawajui kwetu kwamba, hawajui kwamba, hawajui mutaaibika, batafezeeka.
Perhaps the meeting that they knew the law, they were saying, we told you, those girls, look, they don't have respect. They don't know this law. Don't they know this law to us? They do not know. They do not know that. They do not know that. That you'll be ashamed. They will be ashamed.
Lakini wale mabinti wakamkazia macho Musa, wanamwambia Musa, hatukukuya kusindikiza wengine, jina la baba yetu halitapotea kwa sababu tu baba yetu hakuzaa wanaume.
But those girls, they were looking straight at Moses. And they said, Moses, we did not come to escorting others. The name of our father will not be dismissed because our father did not give birth to a boy.
No, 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 no.
No, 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 no.
Leo ndio leo.
Today is a day.
Leo kila loi ilikuwa établie juu yetu leo.
Today, every law that was built against us today. Amen.
Musa
Moses,
akasema mimi sitakuwa na ubishi na Mungu.
he said, I am not going to argue.
Lakini Musa kama mwanadamu, maana hii loi ilikuwa na miaka.
But Moses, as a man, because this law was there for years, Moses was going, and he knew I'm going to come and tell you, God is saying that you cannot change a word.
Musa alikuwa anaenda, anajua nitakuja kuambia Mungu anasema hamtageuza kitu. Lakini walipofika, Musa alipoenda anampresente Mungu dossier.
But when they came, when Moses went and he presented the case to God, and God told Moses, and said, Moses, those girls, they have rights.
Mungu anamwambia Musa, aseme Musa, hao mabinti wana haki. Waambie jirani yako una haki mbele ya Bwana.
Tell your neighbor, you have a right in front of God.
Mwambie jirani yako unayo haki ya kusoma, una haki ya kufanikiwa, una haki ya kupona, una haki, una
Tell your neighbor, you have a right to study. You have a right to be sick. You have a right to be healed. You have a right.
Amen.
haki,
You have a right.
Amen.
una haki na wewe ya kununua
You have a
Amen.
nyumba, una haki ya kuongeza ingine
right to buy a house. You have a
Amen.
nyumba, una
right to buy a house. You have
Amen.
haki, una haki.
a right. You have a right.
Amen. Amen.
Ooh, hallelujah.
Amen. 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 Amen.
Sio mbele ya Musa.
Amen.
It's not in front of Moses.
Hallelujah.
Unaweza kupoteza haki kwangu, lakini haujapoteza kwa Mungu.
You might lose your rights.
Unaweza kosa haki kwa watu, lakini sio kwa Mungu.
You might lose rights to people, but not to God.
Hawa mabinti hawakuwa na haki kwa wanadamu wote.
This girl did not have rights to mankind.
Hata ikompli na Musa, pamoja na Musa.
Oh, they, with Moses, but the good thing, Moses was a servant of God truly.
Lakini jambo zuri, Musa alikuwa mtumishi wa Mungu kabisa. Hakutoa jibu hapo hapo.
He did not give the answer immediately.
Hakuambia mila ya kwetu.
He did not say the tradition.
Hakusema kabila yetu.
He did not say our tribe.
Hakusema mila ya kwetu.
He did not say our tribe. He did not say our tribe.
Hakusema mila ya kwetu. Oh!
Oh, there's people who are saved, but the tribe are still dominating their salvation.
Kuko watu wanaokoka, lakini mila inadomine wokovu wao. Ndio maana wanajibu nafasi ya Mungu.
That's why they answer on the place of God.
Musa akasema,
Moses said, no, let's not argue.
tusishindane. Ngoja niende nikaulize.
Let me go ask.
Hey, akaenda kwa Mungu.
Hey, and he went to God.
Inawezekana Musa alikuwa anampresente Mungu.
Perhaps Moses was presenting God, one leg is here, and he's saying, tell them they don't have rights.
Mgulu mmoja unaangalia huko anajua, anangoja Mungu amwambie tu, waambie hawana haki. Waambie hawawezi kuvunja sheria.
Tell them they can't break the law.
Musa akasikia bomu inatoka kwa Mungu.
And Moses heard boom from God.
Inamwambia, wende uambie hao mabinti ya kwamba wako na haki.
He said, go tell those girls that they have a right.
Waingie na wao kwenye laini.
They must get into a line.
Waingie kwenye laini ya wanaume.
They must get into a line of
Amen.
Waingie kwa laini ya wenye kubarikiwa.
men. They must get into a line of those who are
Amen.
Waambie waingie kwenye laini ya kubarikiwa.
blessed. They must get into a line of those who are blessed.
Waingie kwenye laini
Amen.
They must get into the line of those who are
ya wenye kupona.
Amen.
Waambie hapana kuvunja vunja mtoto wako mwanamke moyo.
receiving healing. Tell them, don't break your daughters. Don't put them down.
No.
No.
Huyo anaweza kukulaza mnyumba yenye mwanaume asingekupa.
That one. They can put you in the house where the men could not afford.
Amen.
Anaweza kukuvika heshima.
They can put you, they can give you respect.
Maana haujui yenye Mungu anamuwazia.
Because you do not know what God is thinking of.
Haujui yenye Mungu anamuwazia.
You do not know what God is thinking of. You do not know.
Haujui.
You do not know.
Haujui.
You do not know.
Haujui. Tusimulimite Mungu.
Do not limit God.
Usimulimite Mungu.
Do not limit God. Do not limit
Usimulimite Mungu.
Sina mtoto mwanaume, sasa sitaacha jina.
Oh, I don't have a boy. Now, how can I leave the name?
Wana hao mabinti walisema jina la baba yetu halitafutwa kwa sababu tu sisi tuko wanawake, tutaenda kuuliza le karabosinda la rabosaya
Those girls that said, the name of our father cannot be dismissed because we are the girls. We are going to ask. Oh,
Amen.
dabosa.
amen.
Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Sante Yesu.
Jesus.
Sante Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Hii ni mimi sasa.
This is me now.
Naamini walitoka kule wakaingia na hapo kulaini, wakaingia kule.
I believe they left there. They are going in the line. They are getting in the line.
We ni nini we mwanamke?
What are you doing, you men, you women?
Bwana anasema nina haki.
The God say, I have a right.
Amen.
We.
Wait, wait.
Nilikuwa nadhani mwanaume ndio ananisukuma.
I thought it was a boy pushing me.
We si ni mwanamke tu. Anasema wende umuulize Musa.
It's just a girl. Go ask Moses.
Yawezekana walikuwa
Amen.
Perhaps they're pushing them.
wanawasukuma, wako wanawatoa kulaini.
They're pushing them. They are pushing them out of the line.
Musa anakuja anasema wana haki.
And Moses come and said, they have a right.
Ah, wewe si ndio ulitusomeaga kwamba nilikuwa kwa shule hakuna dakika 30 nilibaacha hapa.
Oh, aren't you the one that read us? Oh, I kept, there's not 30 minutes.
Si nilikuwa naenda kumlima kumuuliza Mungu.
I left you guys here. I went to the mountain to ask God.
Amesema wana haki.
And he said they have rights.
Amen. Amen. Amen.
We are doomed.
Tusimame.
Let's be on our feet.
Haleluya.
Hallelujah.
Muda wako uko.
Your time is there.
Usivunjike moyo.
Do not be discouraged.
Yenye unayaishi leo, yenye unayapitia leo, usikuwe na wivu ya mwenye anabarikiwa leo.
What you are living today, what you are going through today, don't be envy of those who are blessed today.
Usiwe na wivu ya mwenye amepona leo.
Don't be jealous of those who are receiving today.
Usiwe na wivu ya mwenye anatumiwa leo.
Don't be jealous of those who have been sent today.
Wewe sema jinsi Mungu amemtumia na jinsi Mungu amembariki, ukijua ya kwamba
Just say the way God has used them, the way God has blessed them. If you know that the flesh is moving.
mkuki unatembea. Na kama uko, yawezekana kuna maisha ulijiingiza ndani juu ya deception uliyopata mu maisha.
And if you are, perhaps there's a life that you have involved yourself in because of the disappointment you have done.
Leo nimekuja kukwambia Bwana angali na mawazo yako.
I'm coming to tell you that God still thinks of you.
Kama ni kucollege utarudia.
If it's to college, you are going back.
Hey!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hey, praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Woo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Nani alikwambia kwamba kazi yako ni kusindikiza wengine ku maternity?
Who told you that your job is to escort others to labor?
Nani alikwambia kwamba utahudhuria tu sherehe ndoa za wengine?
Who told you that you are going to just be part of other people waiting?
Nilikuja na neno, nimekuja na neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu, nije nikwambie.
I'm coming with the word. I am coming with the word that God has put inside of me to tell you. Hallelujah. Hallelujah.
Wengine juu ya mapito wamekunja hata mirago,
Others, because of trials, they are
wamekunja mirago.
folding their blankets and mattress.
Anasema mimi naona nashindwa.
They say, I have failed.
Nimekuja na neno la kukwambia, fungua virago tena, anza tena na Bwana.
I'm coming to tell you, open back your mattress. Begin with God.
Mwambie Bwana, wewe ukitaka, sio washangazi wakitaka, sio wababu wakitaka, sio baba yangu akitaka.
Tell God, if you want. It's not if the aunties want. It's not if the grandpas want. It's not if my father wants.
Sisi wote wazazi tunawatakia watoto wetu mema, lakini tuko incapable.
All of us, the parents, we want the good for our children. But we are incapable.
Lakini yeye akitaka, yeye akitaka, yeye akitaka.
But if he wants, if he wants, if he wants,
Weka mkono wako kwenye kichwa.
put your hands to your head.
Melegros. Osi. Bwana Yesu,
Lord Jesus,
uliumba kwa neno lako.
you create by your word.
Sina cha kuongeza, sita force.
We cannot force or add it.
Nataka neno hili likaoperate
We want the word to go and operate in the life of your people and to give them a testimony,
ndani ya maisha ya watu wako, na likawape témoignage, likawape témoignage, likawape témoignage, likawape témoignage.
and to give them a testimony, and to give them a testimony, and to give them a testimony.
E Mungu na Bwana wangu,
Oh Lord and my Savior,
likarabosa. Bwana ujitukuze, ujifunue.
Saint yes, be glorified.
Ulikutana na maiti ikapata uzima.
You meet with the dead and they receive life.
Ninaomba kutana na kila mzigo mzito na mlima huyu unaosimama mbele ya huyu mama, mbele ya huyu baba, juu mbele ya huyu kijana.
Sante Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Anayo maswali mengi, anajiuliza mimi nilifanya nini maisha?
Thank you, Jesus.
Bwana, ninaomba Bwana Yesu Kristo, Mungu wa uzima, ni wewe umenambia ninunue saa, ninunue saa, na hii saa niitumie kuambia watu wako jinsi ambako mkuki ukisimama kwenye namba, namba inasomwa na ulimwengu wote.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Bwana ujitukuze.
Be magnified, Lord.
Yawezekana ule mwenye ukama ulimwambia nataka, ukasema nataka.
Be glorified, Lord. Be glorified, Jesus. Yes, Lord.
E Bwana, acha leo iwe ya huyu mama, acha leo iwe ya huyu baba, acha leo iwe yake, acha leo utake, acha leo utake.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hey, hallelujah.
Ulimuondolea aibu Yefuta, uliondolea aibu Yefuta, uliondolea aibu Yefuta.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Masia, tuna watoto wetu walitoka ndani ya nyumba.
We bless you.
Maandiko yanasema Yefuta akaenda kurudishwa ndani ya familia.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Naomba Bwana, wewe unajua kwenye watoto wetu wako, unajua kwenye wameshikiliwa.
Yes, Lord.
Wengine tuko nao ndani ya nyumba, lakini hawako ndani ya nyumba, roho zao zimeshikiliwa. Ninaomba Yesu, Bwana Yesu,
Hallelujah. Rescue us, Father God.
Les wasaidi, rudisha watoto wetu.
Rescue us, Lord. Thank you, Jesus.
Ulirudisha, rudisha kilichopotea kwenye maisha ya huyu mama, rudisha kilichopotea kwenye maisha ya huyu baba, rudisha, rudisha, rudisha Bwana.
Thank you. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you.
Aseme Yefuta akafukuzwa. Ninaomba urudishe vilivyofukuzwa na wachawi.
Oh, hallelujah.
Bwana, wachawi sio wa Mungu wetu, daktari sio Mungu wetu.
Return, Lord. Return it today. Return it.
Wewe ukitaka, wewe ukitaka, wewe ukitaka, wewe ukitaka, wewe ukitaka.
If you want it. If you want it. If you want it, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Ninasimama kinyume na kila loi.
Hallelujah.
Hawa mabinti walisimama kinyume na loi iliyowekwa kwa ajili ya kwamba wasichana hawawezi kurithi jina la baba yao kwa uweza wa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Yes, Lord. Kwa jina. In the name of Jesus. Amen.
Kila sacrifice, ikiwa walichinja kuku, ikiwa walichinja mbuzi, ikiwa walichinja ng'ombe, thamani yako haiko ya mbuzi tena, iko damu iliyomwagika Kalvari.
In the name of Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Kila loi
Thank you, Jesus.
yenye imetengenezwa inayokutesa, inatesa watoto wako, inafata familia yako.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Alivyotuambia huyu mtoto kwamba walimwambia habari ya wababu, leo hii hiyo loi, hiyo loi, hiyo loi, hiyo loi, hiyo loi iliyokuwa établie au nom puissant de Jésus.
Yes. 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 In the name of Jesus.
Kila loi walioitungia kwenye makaburi, walioitungia kwenye milima, walioitungia kwenye maji, kila loi inayokufanya kugonjwa kila itwapo leo, magonjwa yasiyosikia dawa,
Oh, yeah. Oh, yeah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Blood of Jesus.
kwa uweza wa jina la Yesu,
Blood of Jesus.
kila kwenye walikuminimize, naomba Mungu mkono wa Bwana ukunyanyue. Kwenye walikushusha, kwenye walisema huwezi kufika, kwenye walisema huwezi fanya, chenye walisema leo nanyunyiza damu ya Yesu ikukomboe, ikomboe kila kilicho chako na kila furushi ya baraka yako ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Yes. Jesus.
Nabariki maisha yako, nabariki wiki yote, na ubariki huyu mwezi, maana ni Sunday ya kwanza ya mwezi wa 7.
Asante.
Naomba huyu mwezi uwe mwezi ambao Mungu akuonekanie na jina lake litukuzwe ndani ya nyumba yako, litukuzwe ndani ya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Papa. Asante Bwana Yesu. Asante Mtakatifu. Katika jina la Yesu.
Amen. Makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Musa, tusalimiane, twende na amani ya Yesu.